Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, kufuatia kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba Zakaria Hanspope kufariki dunia, imeacha simanzi kubwa sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia kwa Watanzania kwa asilimia kubwa, na ni kwa sababu ya kazi yake kubwa ambayo amekuwa akiifanya katika klabu ya Simba na katika sehemu zingine mbalimbali. Sasa kufuatia kifo hicho, msemaji wa serikali Gerson Msigwa amezungumza kitu kupitia katika mtandao wake wa Instagram, akizungumzia mambo mengi sana yanayomhusu Zakaria Hanspope, na hiki ndicho ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema hivi: nimestushwa sana na kifo cha ndugu Zakaria Hanspope. Tumepoteza mdau muhimu kwa soka la nchi yetu na mtu aliyetamani kuona Tanzania inakaa kwenye viwango vya kimataifa vya soka. Poleni sana wanafamilia, uongozi wa Simba Sports Club Tanzania, wachezaji, wapenzi na wanachama wa Simba Sports Club Tanzania, wapenzi wa soka na wote walioguswa na msiba huu. Mara ya mwisho niliwasiliana naye kwa kuchati nikimpa pole kwa maradhi yanayomkabili. Alinijibu huku akiwa kwenye mashine ya oxygen, yani mashine ya kumsaidia kupumua. Aliniambia ugonjwa unatesa sana huu, na baadaye akasisitiza watu wachukue tahadhari. Tumuombee apumzike mahali pema, tuwaombee wafiwa na tumuenzi kwa kuendeleza dhamira kubwa aliyokuwa nayo katika kuendeleza soka la Tanzania. Mungu amweke mahali pema peponi, amen. Akawa amemaliza ujumbe wake kwa kuandika hivyo, lakini Barbara Gonzalez akawa amekuja hapa na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi, akasema asante sana Gerson, akaweka alama ya kushukuru. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Na watu wengi kweli kweli wakawa wameshuka hapa chini wameandika komenti zao, lakini kubwa zaidi komenti hizo zikionesha namna ya kuhuzunishwa na kifo cha Hanspope. Nasi kama MwanaHALISI TV tunatoa pole kwa wafiwa wote na hususan katika timu ya Simba pamoja na familia yake. Mungu ailaze mahala pema peponi roho yake, amen. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.